Yaani imeshaisha.
Wanaita Simba ya pakiti.
Ya Ya pakiti.
Ya pakiti. Shemeji wewe huwezi elewa sio mambo yako hayo.
Na ni kweli, na ni kweli. Mwalimu kashaimaliza mechi ya tarehe 3 tayari kashaimaliza. Hivi kauliza unazungumza Yanga na kusikiliza tu wewe unazungumza huu utoto. Akasema hapana, kuna kipenyo cha sentimita 3 tu hapa watu wameacha miguu. Mimi hapa napitisha mpira. Golikipa alikuwa amesimama kwa sababu mwisho wa siku amejitupa kama anataka kwenda.
Kome. Mbona kama mimi matokeo na Yanga anakufa goli 4 wazi. Dabi Msemo hii sentensi mnatakaga kwa nini?
Hivi Yanga unajua wewe? Huwa tunataka kufungwa na Yanga.
Zile 5 3 2 1.
Huwa tunataka wenyewe.
Kwa njoo au nyewe ndio mnamwambia njoo? Maana nyewe mko nyumbani.
Na sasa mimi niliwaambia tutangaze tumpe wenyeji Yanga nafasi.
Yanga hii kaipe wenyeji.
Tukope, lakini wameimarika.
Unaona hapa?
Sijue.
Sawa.
Dabi ya Simba na Yanga haihitaji ubora wa wachezaji. Inahitaji kiongozi, kichwa chako kikoje.
Hiyo vya kukera viishi. Jambo gani?
Hapana. Unajua mashabiki wa Simba tunawasaidia Yanga kuwapa ubingwa. Yaani nilikaa nyumbani nikafanya mtu anasema Yanga ananunua hizi mechi, si ndio?
Kwamba ndio.
Je, sare Yanga anapataje?
Labda
Yule mtoa hela kafa. Wapigi kelele.
kwanza shemeji hamwezi kucheza mechi za Yanga.
Na mimi huo nina ushahidi huo, tunaweza tukaungana mimi na wewe.
Sasa je?
Tukakubaliana. Ukishazungumza maneno hayo Yanga hawezi kuacha. Hata ukikohoa tu Yanga atakwenda kukaa, kwa nini kakohoa huyu? Huyu kwa nini kakohoa huyu? Ana nini, kwa nini? Kwa nini anakohoa mbele yangu? Kwa nini?
Shemeji, goli 3-1. Achana na penalti ile shemeji, ile penalti ni halali. Ile penalti walopata Namungo ile ni halali kabisa.
Ni halali. Si refa ya.
Usimsikize Miraji.
Refa kashaiamuru tayari. Na ni 3-1.
3-1 ile.
Basi.
Hatari.
Hiyo tumeshamalizana, hiyo imeshaisha.
Wanaita Simba ya pakiti.
Ya?
Ya pakiti.
Ya pakiti.
Shemeji wewe huwezi elewa sio mambo yako hayo.
Na ni kweli, na ni kweli, siwezi kuelewa hiyo.
Simba ya pakiti ni mwendo hizi.
3.
3 3 3.
Lakini mbona sisi sita tupati?
Goli 9 mechi 3. Mnapatia wapi 6?
Kwa nini tupati sita na sisi?
Wewe shemeji unachukulia 6 mchezo?
Sio mchezo.
Sio mchezo.
Nashukuru jana game ilikuwa nzuri.
Tamu sana.
Game tulicheza, lakini kipindi cha kwanza tukuanza vizuri sana. Kipindi cha kadri dakika zilivyokuwa zilikwenda, tulizidi kuimarika, tulizidi kwenda vizuri. Lakini mwisho wa siku kama mechi moja na nne walijiandaa vizuri Namungo, tofauti na mechi zingine ambazo tumeweza kuziona.
Namungo. Shemeji, Namungo alijiandaa vizuri na kitu.
Kwa uzima Namungo tunajua. Namungo tunamwona anavyocheza mechi zake. Yaani alijiandaa kama anacheza mechi kubwa na pia alituheshimu, mambo yakaenda vizuri. Lakini ilikuwa game safi. Mimi nimefurahia sana sana.
Safi kabisa. Yaani ile wakati unaongoza 2 ile ilikuwa kidogo, yani ilibakia hivi Namungo alimwage.
Na ndio si ndio maana kama mechi ilikuwa nzuri kwa ushindani. Unajua mechi ukiangalia, angalia mechi ya ushindani. Ile mechi ilikuwa na ushindani mkubwa, kila mtu alikuwa anahitaji apate pointi 3. Na hii ndio tunakwenda raundi ya pili. Raundi ya pili, si ndio raundi ya pili?
Hii tushaingia.
Kila mtu hataki masiala kwa sababu kila mtu ndio anakwenda kutafuta alichotegemea kukipata, abaki nacho.
Abaki nacho.
Kwa hiyo ligi ya mwaka huu ni ngumu na mwisho tunakwenda katika nani, kila timu unaiona inabadilika. Namungo nishangaza sana jana. Jana akacheza mpira mzuri sana. Guardiola mnene
Pep Guardiola mnene. Ankali.
alitengeneza timu. Vijana walicheza mpira mzuri. Kuna wakati ukiangalia Simba walipotea.
Mlipotea ndio wakati mnaongoza 2-1 ile.
Kuna kipindi tulipotea mpaka anakwenda kupata ile penalty ile, lakini nashukuru kwa sababu tuna wachezaji wa Kongo wenyewe wanazungumza wawili watatu, nikaona Chama kaitana na Liemba wakana zungumza pale. Nafikiri kuna vitu waliteta, wakamaliza wakamuita Libasse wakateta, akamuita Aula wakateta, tukaona mambo yamekwenda vizuri. Mimi nimefurahia kwamba mechi ilikuwa nzuri ya ushindani. Mechi kama hiyo kama imekaa sisi unaangalia una enjoy.
Unalala hapo hapo sasa.
Unalala iko vizuri. Lakini kuna jambo mimi linanikera.
Kwa hiyo yani shemeji wewe vya kukera viishi. Jambo gani?
Hapana. Unajua mashabiki wa Simba tunawasaidia Yanga kuwapa ubingwa. Yaani nilikaa nyumbani nikafanya research nikagundua kwamba sisi tunawasaidia Yanga kuwapa ubingwa.
Sasa ngoja nieleweshe shemeji. Mnawapaje Yanga ubingwa?
Tunakuwa sisi watu watu sana, hatuna siri.
Watu vipi?
Hatuna watu kama kuna jambo letu lolote tunalianika hadharani tu mara moja.
Kama lipi?
Jana kuna mtu mmoja anasema sasa tuanza kucheza mechi za Yanga. Kwa nini unamwandaa Yanga?
Kwanza ngoja.
Leo Yanga unasema kwamba tuanza kucheza mechi za Yanga. Hivi Yanga atakubaliana na kauli yako unaoisema hiyo?
Yani kwanza
Alafu unasema ni mtu wa Simba, sio shabiki mdogo, ni mshabiki mkubwa, unazungumza kwamba sisi tuanza kucheza mechi za Yanga. Hivi Yanga unapofikia kwa akili zao unaweza kutulia na kauli hiyo?
Shemeji tuzungumze kwanza uhalisia. Unahisi kwamba Simba kweli mnaweza mkacheza mechi za Yanga? Sema ukweli.
Sasa hata kama hatuna uwezo huo ama tuna uwezo huo, kwa nini tuseme? Kwa nini hatuwezi kulifanya jambo likawa siri yetu? Kuna mwingine anasema tena huyu hapa ndo nani huyu hapa mwingine hapa.
Nani?
Anamchokoza mtu wa Simba aseme mwalimu alifuata nini KMC?
Sisi tunasema kaenda kujifunza baada ya kuangalia washambuliaji wa Yanga wana unafuu kidogo, si ndio? Wao wanasema mechi yetu ishaimaliza tangu nani kaimaliza ile mechi? Mwalimu kashaimaliza mechi ya tarehe 3 tayari kashaimaliza. Hivi kauli unazungumza Yanga na kusikiliza tu wewe unazungumza huu utoto wako huo. Yale maneno mimi yananikera kwa sababu Yanga anataka ubingwa kweli. Na Yanga bahati mbaya na kitengo cha kila chochote anachokisema kukifanya hivi. Yanga anakichukua kwenda kukifanyia mchakato. Huyu kwa nini kakohoa?
Awe shemeji sio.
Kama hutaki si basi. Yaani Yanga chochote anachokisikia kuhusu timu yao, wale wanakwenda kukifanyia kazi, hawakai kama tunavyokaa sisi.
Yaani kwamba hata ukikohoa.
Sasa kwa nini tunakuwa tunasema hatuwezi kuwa na jambo moyoni tukaliacha? Hakuna mtu ambaye anatamani kuifunga Yanga tarehe 3. Kila mtu anatamani. Ni jambo gumu, lakini kila mwana Simba yote anatamani. Kuna mwingine ukimuuliza unataka nini kati ya kikombe na kuifunga Yanga? Mwingine na kikombe, bwana niifunge Yanga kikombe nikose.
Wa kwanza Miraji.
Unanielewa? Kuna mtu anasema bwana niifunge kuliko kufanya.
Yanga tu kuchukua kombe.
Pamoja najua kazi ni kazi ngumu, bora kuchukua kikombe kuliko kuifunga Yanga. Lakini angalia kitu anachochagua. Lakini leo mnakwenda kutoa siri zenu, mnakuwa mnajianika tu, mnasema ovyo ovyo, oh sisi tunacheza mechi za Yanga. Hivi unazungumza basi kusaidia nini? Hata kama mna mipango yenu mliokuwa nayo, hamwezi kuwa na siri. Mbona Yanga wapigi kelele?
Kwanza shemeji hamwezi kucheza mechi za Yanga.
Na mimi huo nina ushahidi huo, tunaweza tukaungana mimi na wewe.
Sasa je?
Tukakubaliana. Lakini yale maneno peke yake hata kama ulikuwa na uwezo wa kufanya, hatakiwi kuyasema.
Sasa acha aseme tu kwa sababu hawezi. Si vitisho tu vinabakia vitisho.
Unajua mtu mkorofi hata ukimpitia mbele anaweza kuambia kwa nini umenisukuma. Unajua hilo?
Mkorofi nani anayempitia mwenzake mbele hapa nani?
Yaani mtu mkorofi, natoa mfano kwamba unaweza ukampitia mbele akamwambia kwamba mbona umenisukuma?
Wakati umepita tu.
Wakati umepita. Ndio kama Yanga maneno yake yasikia, Yanga anafanya kazi.
Yaani anaona kama umemsukuma.
Yaani kama umemsukuma, kama umempitia mbele mtu mkorofi kwamba mbona umenisukuma, kama hujamsukuma, atafuta shari. Unaposema utacheza mechi za Yanga, Yanga hawezi kutulia, hawezi kusikiliza wewe, unatafuta balaa lingine kubwa.
Sasa mimi nashangaa shemeji, yaani jana mmeshindania lakini Yanga wameshangilia sana. Kwa nini?
Nani?
Sielewi.
Yanga pia wanashangilia kwa vitu viwili. Kwamba kuna mechi ngumu ambayo Yanga anategemea sisi kukwama, tunakwenda kukwamua. Ile Yanga inawafurahisha, wanacheka, wanafurahia kwamba unakuja njoo.
Yaani muda unazidi kupungua.
Unaelewa? Wewe njoo, mtu anakuja wewe njoo tutakutana.
Kwanza ngoja, Yanga ndo anasema njoo au nyewe ndo mnamwambia njoo? Maana nyewe mko nyumbani.
Na sasa mimi niliwaambia tutangaze tumpe wenyeji Yanga nafasi.
Yanga hii ukaipe wenyeji.
Tukope, lakini wameimarika.
Unaona hapa.
Wameimarika. Alafu unakuja unasema, unajua kuna mambo mengi yananichukia sana. Unajua mambo kama nitafuka, wanasema Yanga ananunua mechi, si ndio?
Ndio.
Yanga sare anapataje?
Kwamba
Mtu anasema Yanga ananunua hizi mechi, si ndio?
ndio.
Je, sare Yanga anapataje? Yule mtu wa hela kafa.
Labda anakuwa
So, unajua kuna vitu vingine tunashindwa kufanya vya kimpira vya kama Yanga mpaka anapata sare, mtu wa hela anatoa sasa anainunua kafa, anakuwa hayupo.
kwamba mtu hela kafa. Anakuwa hayupo au hajui au majukumu yake ameyasahau.
Au majukumu yake ameyasahau. Tujikite kutengeneza timu zetu, tujikite kufanya maandalizi. Yanga yuko serious. Yanga aliyumba katikati, alikuwa na majeruhi. Leo sema Yanga hana majeruhi. Na sisi tunataka tuiandae timu yetu kwa mapana zaidi kwamba tunakwenda kucheza timu ambayo ni ngumu, ambayo inatusumbua, ambayo imekuwa tatizo kwenye ligi yetu ya NBC.
Ambayo imempiga mtu 6 mechi ya mwisho.
Mechi ya mwisho kachukua mtu sita wako Zanzibar.
Sawa. Wako Zanzibar leo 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 leo.
Leo tunaanza muungano.
Ay, mbona muungano ishaanza?
Ishaanza. Ila sio kubwa tu.
Bado wakubwa hawajacheza.
Hatujaanza kucheza wakubwa. Sasa leo tukachukua sasa la muungano.
Unataka mkachukue na lile?
Hii si mechi zikiisha ndio tunakuja kwenye ligi. Tukadhibitisha uwezo wetu kule kwanza kwamba sisi ndio wenyewe tunawahitaji. Tukachukua kwanza kwanza cha muungano na sisi.
Lakini Yanga yuko.
Ile mimi ndio nataka nione sasa nina nguvu. Unajua unapochukua kitu kikubwa kwa mkubwa mwenzako ni raha sana.
Yani unamwambia wewe uniwezi, si hichi nimechukua kwako.
Mimi uniwezi. Yaani kisha achukua cha muungano, najua kwamba tarehe 20 na tarehe 3 mwezi wa 5 mimi niko sawa sawa. Unaonaje hilo? Si ndio maandalizi ya mazoezi?
Yaani kiangalia hii Simba ya Libasse, Anicet Oura na Josephine Luemba, nikaangalia na Yanga akina Pacome. Mbona kama mimi matokeo nao Yanga anakufa goli 4 wazi. Dabi hiyo.
Hivi Yanga unajua wewe? Yanga watachukua sisi watu wa station wacheze na Simba, unaweza ukashangaa katoa sana.
Si hapa.
Yanga walifanya mwezi wa Ramadhani hiyo kwenda kuamsha vidude vyao vya kufanya hivi.
Ngoja kwanza shemeji.
Yanga unajua wewe?
Yaani shemeji inaonyesha kwamba Yanga wachukue watu wa stesheni wakacheze na Simba.
Mechi labda nikusaidie shemeji yangu, unaweza kuwa na umri mdogo usijue.
Sawa.
Dabi ya Simba na Yanga haihitaji ubora wa wachezaji. Inahitaji kiongozi, kichwa chako kikoje. Viongozi nyinyi, mechi ya dabi mnaiendeaje na akili zenu, sio wachezaji. Yaani ile haihitaji kuwa hata kama ungewaleta kina Cristiano Ronaldo, kawaita kina Messi, kina nani, unaweza kufungwa na watu wa station mradi wamechukuliwa na Yanga.
Hapa kama kuna kitu shemeji unakizungumza, utayari wa dabi ni viongozi, sio wachezaji uwanjani.
Mimi sinakueleza ni viongozi ndio Dabi ya Simba na Yanga. Acha ya Azam simeingizwa tu. Ya Azam haimo. Ndio inaitwa Mzizima Dar es Salaam, lakini dabi yenyewe kabisa ya Yanga na Simba Zile mechi iacha nayo hiyo mechi. Hii haihitaji ubora wa wachezaji.
Kumbe ndio maana uende hata ile Yanga mbovu mbovu mlikuwa hamuifungi.
Sasa jaribu kuangalia Yanga walikuwa lacha pale Zanzibar pale. Umeona?
Nyonde nyonde.
Nyonde nyonde, lakini angalia kwenda kwa pachoa wamepata sare. Unanielewa? Kwa hiyo dabi, unapoisikia dabi ya Simba na Yanga haihitaji ubora wa wachezaji wako, inahitaji ubora wa viongozi wanaokwenda kwenye dabi. Wanaiendeaje hiyo dabi?
Sababu yani shemeji, ile ya dabi ya Zanzibar ile ndio ingetokea kwamba labda ndio mmekamatwa nyie vile Zanzibar ile.
Ah, tungekufa.
Aso kufa tu.
Tungekufa, Na tungerudi, tusingerudi.
Kufa.
Mungu naye si mkubwa. Mungu mwema pia anajaribu kutunusuru. Lakini pamoja na ninapokuambia hivi ni dabi, mimi huwa siogopi sana kwa kulingana aina ya wachezaji unaonitajia, sio akina Pacome, sio akina nani. Ni aina ya viongozi wanaoiendea ile dabi. Je, tutakuwa Wakati wa dabi, je, akili inakuwa timamu?
Wanaosimamia timu yako wakati wa dabi.
Umezamiria kwenda kuicheza kweli hiyo dabi? Kwa kama sasa hivi angalia, sisi hatujui mechi inachezwa Zanzibar, inachezwa Arusha, inachezwa Isamuyo, inachezwa Benjamin, haijulikani mpaka sasa hivi mechi mimi sijui.
Kwa nini shemeji wanataka ujue inakochezwa ili iweje?
Sasa si maandalizi?
Au ndio Nauli ndio.
Nauli? Unaweza kuambiwa leo iko Gombani Pemba, nafanyaje?
Wewe shemeji unataka ukaroge.
Wapi? Mwenyeji ana haki ya kupeleka kokote anakotaka. Simba si ndio mwenyeji wa mechi?
Sasa shemeji
Sisi mbona tumepelekwa kule nani Chamazi tumekwenda kucheza?
Kwake mwenyewe.
Si ndio mechi yake? Na mimi ya kwangu nataka nipeleke kokote.
Meja Jenerali Isamuyo. Pale Yanga anakupa chuma hizi.
Pale Pale.
Shemeji wewe ni kalili mimi goli ni 4 dabi.
Ukimpeleka Isamuyo Yanga unamkosa.
Unamkosa?
Ya bebe ya kwangu nakwambia.
Unamkosaje?
Umpeleke Isamuyo? Unataka kumfunga Yanga? Umpeleke Isamuyo? Pale? Umfungi pale.
Kwa nini usimfunge? Si kwako.
Yanga anaimba kutaka kuhamia pale. Yaani mtu anapotaka kusema nataka kuhamia Manzese anapamudu kwamba ukabaji, kabali za pale, wizi wa pale nitaumudu kwa sababu mimi nimejiandaa kwenda kukaa pale. Sawa?
Pale home.
Pale home. Sasa mtu anapotamani kwenye uwanja ule anakwambia nataka nihamie pale, ujue pale tayari na taarifa sahihi anapamudu. Mimi ningekuwa mimi tungevuka maji Basi.
Zanzibar. Yaani wewe toka ulivyomkamata dabi basi unaona kila ukienda Zanzibar.
Mimi mechi za Zanzibar naipenda kwa sababu gani? Nataka kukata maneno ya Yanga yale yakieleweka kwamba kusema wao ndo nyumbani kwao kule. Kutoka tuwadhibitishie Simba Zanzibar ndo kwake. Miaka ya nyuma tulikuwa tuchezi na Yanga bila sisi bila kutokea Zanzibar.
Mpaka Zanzibar.
Kwa sababu anasema mambo yalikuwa magumu, rudi nyumbani, si ndio?
Kwa kule ndio nyumbani.
Kule ndio nyumbani. Hata nataka niwadhibitishie, lakini hapo tukitaka tuende Isamuyo, mimi na mashaka waende nikakaa nyumbani, nisiende. Nikasubiria kwenye TV.
Shemeji mimi naona wewe.
Isamuyo mbali pale, kama umepigwa gongo mbili tatu umechukua na Yanga. Isamuyo unaweza Kabunju pale.
barabara Kabunju
Unaweza ukajikuta huko Bagamoyo.
Umechukua gari za Bagamoyo.
Kule si ndo karibu. Kule ndo zinanyoka tu. Kule zinanyoka.
Unasema ngoja niende huko
Lakini nachotaka kuzungumza mashabiki wa Simba, tujaribu kuwa na siri, kama kuna jambo wanalijua wakae nalo kwenye moyo. Wakina Kizinga wakilisikia wakatuliwa na babu zao na bibi zao.
Kizinga tunamjua.
Na nelewa bana, wakina Nasoro nalingia bibi zao babu zao. Na nelewa. Kwa hiyo Hayo ukishazungumza maneno hayo Yanga hawezi kuacha.
wana mababu zao.
Hata ukikohoa tu Yanga atakwenda kukaa, kwa nini kakohoa huyu? Huyu kwa nini kakohoa huyu? Ana nini, kwa nini? Kwa nini anakohoa mbele yangu? Kwa nini? Kwa hiyo Yanga ndivyo utaratibu wao walivyo. Kwa hiyo tunakwenda kwenye dabi.
Mtunze siri.
Tunakuwa tukawa na siri, tukawa na siri. Wewe alafu unakuwa ni influence wa Simba, mtu mkubwa tu, unakuwa unatoka hadharani. Sasa watu watajua kwamba wewe kuna sehemu umezipata habari za wewe kututisha. Hizi habari Mungu tuzitazame kwanza tuone. Ushakwenda Jangwani?
Juzi tu nimeenda, nimempeleka Omari.
Nilikaa na rafiki yangu Kizinga. Ananieleza kuna chumba maalum cha upelelezi cha kupokea taarifa zote zinazopatikana.
Yaani Jangwani kuna chumba cha upelelezi. Kwani polisi pale?
Muulize Kizinga, nitakutafutia namba yake ya simu zungumza naye. Alafu uje usikilize.
Wewe shemeji acha uongo.
Wale watu hatari.
Kwamba kuna chumba cha upelelezi.
Lakini Yanga mnaonaka kama
Klabu ya mpira.
Ogopa kushindana na mtu ambaye hawezi kupoteza kitu.
Hana cha kupoteza.
Hana cha kupoteza, ogopa sana mtu wa namna hiyo.
Wewe Kizinga amekupanga.
Anisikize basi. Ogopa ambaye mtu ukishindana mtu hana cha kupoteza. Yeye yuko tayari kwenda kushinda mahakamani kila siku, lakini wewe una kazi za kufanya, unaona za kufa kazi zako, bora umalizane naye. Lakini yeye haona hajali. Kwa hiyo Yanga hana cha kupoteza kwa Simba. Kwa hiyo anataka kuendelea kutengeneza rekodi yake, lazima awe na taarifa za namna hiyo. Sasa ndio maana nasema tuwe na siri. Mimi naomba tu wana Simba wenzangu tuwe na siri. Kama kweli tumezamilia kufanya kitu ambacho kinaweza kutuletea furaha na sisi, Tuwe na siri.
Tuwe na siri.
Kwa Simba mambo mawili tunayataka. Tupate furaha ya kumfunga Yanga hata tukikosa ubingwa. Kwa sababu tukitaka tukimbilie kwenye ubingwa huku nakuona ndo kama kugumu sana.
Kwenye ubingwa kugumu.
Mimi nikiangalia hesabu zangu hazikai vizuri.
Kwa rahisi kumfunga Yanga kuliko ubingwa.
Ni bora kwa kukaa vizuri Yanga anafungwa. Na naweza kutumia lugha moja.
Sawa.
Simba wakati mwingine afungwa na Yanga kutaka yenyewe.
Simba wakati mwingine anafungwa na Yanga kutaka yenyewe.
Basi.
Umsaisha huu msemo, hii sentensi mnatakaga kwa nini?
Huwa tunataka kufungwa na Yanga.
Zile 5 3 2 1.
Huwa tunataka wenyewe.
Kwa nini? Kwa nini?
Labda tuna mahaba ya kufungwa na Yanga, tunafanyaje sasa? Simba akisema sifungwi na Yanga, hata watu wa Yanga wanajua kwamba Simba akisema hafungwi na Yanga na kweli hafungwi.
Sasa lini mlisema mfungwe na Yanga?
Sasa ndio tulishaingia kwenye mfumo, ndio hapo sasa. Mpaka kwenda kufumua zile nyuzi, kuzifumua, tujipange upya ambao ndio wenye kazi. Tutatafuta kuangalia katika hili.
Miraji kasema kuna kiongozi mmeshamsahau amumsemisemi sasa hivi. Mkipigwa tu mnakumbushia tena.
Yule mwenyekiti bora. Amisi nilikwambia tangu zamani ndio wakili wake. Mimi wakili wa Mangungu. Ana kosa lolote, watu wanamvamiaga tu. Mangungu na nyoka wa kibisa wana tofauti.
Shemeji yeye ndio na msimamo.
Nani? Ni kweli?
Umebakia kwa wakili wake.
Iangalie katiba ya klabu ya Simba inasemaje.
Kwamba
sasa hivi ndio afadhali sasa tunarudi sasa hivi karudishiwa meno. Sasa hivi ana meno kwenye katiba mpya hii. Sio katiba ya mwanzo ile walikuwa wanamuonea.
Imeshapitishwa hii.
Hii hapa. Hai tayari tulisha certify tayari, tuna nakala copy TFF, nakala copy baraza la michezo, nakala lita, hiyo tayari ishafanya kazi. Hiyo iko tayari hiyo, haina shida.
Kwa bosi ni mwenyekiti.
Hii sasa hivi klabu iko chini ya Mangungu.
Ndio maana kumbe alikuwa anataka Fidolido awe mwenyekiti.
Na ndio maana sasa hivi sasa kama kwa katiba ilivyo, ukimpata kama mwenyekiti wa klabu ya Simba, mkampata bahati kama Jayrutty ndio kama mwenyekiti wa klabu ya Simba. Hakuna mwekezaji atakayekuja kuwapigia viongozi simu, njoni tuko sehemu fulani, hawatakubali. Inabidi wewe watafute kwa simu.
Yaani leo ndio nimekuelewa shemeji.
Wapige simu watu waeleze kwamba bana njoo tuko ofisini njoo.
Goli la Mpanzu uliona la jana lile? Ile ya Mpanzu imepigwa kwenda hivi.
Ile Lile la kujitolea, goli kali kabisa, goli la pili.
mtu anaenda huko ameipiga huko. La Aura.
Ile Mpanzu kapokea kauchukua Mpanzu mpira. Katoa pass.
Ndio.
Kajiposition kapewa. Chama kanyosha mkono akamwambia hapana, ninaweza kusogea. Mbio anaweza kasogea. Tukaona kwenye kona aliyoenda na mguu tena mtu mmoja akamwambia huyu anapiga kushoto. Na ni kweli kapiga kushoto imekwenda pembeni kwenye goli. Sasa angalia goli la pili ilivyokuwa gumu.
Laura.
Laura.
Ugumu wake uko wapi?
Laura mpira ameuchukua kama anaangalia kama anataka kupiga pasi, kwanza kamwacha mtu mmoja. Akawa anasogea watu wanaiomba.
Ndio.
Akasema hapana, kuna kipenyo cha sentimita 3 tu hapa watu wameacha miguu, mimi hapa napitisha mpira. Golikipa alikuwa amesimama kwa sababu mwisho wa siku amejitupa kama anataka kwenda kulala. Mpira ulishapi. Eneo mpira uliopigwa na golikipa alipokuwa ni sentimita 2.5. Sasa goli gumu lipi? La kupigwa kwenye 18, mpira unaona unaenda kabisa goli au huu juu golikipa anakwenda. Watu wote wameshangilia baada ya kuona mpira kwenye nyavu.
Kabla sijakujibu shehe, kwani unanichukuliaje lakini? Mpira umepita kwenye sehemu ya sentimita 3.
Ndio.
Mpira ndio umepita hapo.
Turejee maelekezo. Simu yako si ya kisasa? Lita ile goli tuone. Na vipimo jana na nani?
Sentimita 3 mpira upite.
Sasa Mwaduka atakuwa anatudanganya. Ndio alikuwa anasoma vipimo vile.
Ule mpira ulikuwa na tabia ya unasikia hapo
Tumuulize Mwanduke sasa ndio yeye jana Mwanduke alikuwa anatoa vipimo vya goli la nani? Au wewe ulizima baada ya mpira kuisha?
Ya shemeji.
Ile goli ni goli gumu, goli gumu lingine.
La kwanza.
La kwanza.
Imepasiwa kwenda kwa juu hivi kama anataka kunyanyua nyavu. Wa, ni basi.
Ile pass ndio jamaa rafiki yangu yule.
Na tena.
Simba wana safari nzima nikaleta wachezaji ya rafiki yangu. Mimi ningemjua ningemnunulia hata soda. Kwa sababu ile mpira imepigwa jamaa kama kawaida yake, kama receive mguu kushoto kumbe anainyanyua.
Jeruti. Ananyanyua.
Hapo siku hizi ashangilii sana. Kashajua tayari mimi tayari viwanja naanza kuvijua. Lakini nafurahia jambo moja. Kuna viwanja vingi vinaanza kuboreka Tanzania, viko vizuri. Jana kiwanja cha Namungo kiliruhusu mpira kucheza, ukiangalia cha Arusha tulipokwenda kucheza kinacheza. Yaani tunaanza kutoka kwenye viwanja vya cha ndimu. Tunaanza kuingia kwenye viwanja. Kwa ndio maana wachezaji wote sasa hivi wanaanza kuonekana kuwa bora kwa sababu ya nini? Ya viwanja pia vinaruhusu kucheza mpira.
Jana Liver alikuwa na dabi kashinda 2-1 dakika za jioni.
Wale na Arsenal sawa wachekane.
Liver.
Mpaka miaka 30 tena tutachukua ubingwa. Mimi ndio timu yangu ile unajua
Anafahamu shemeji. Jamani kakwambia ameshinda dabi.
Jana Au dalili naziza kumfunga Yanga zile.
Na Arsenal kafungwa. Ile inaweza ikawa.
Inaweza kuwa dalili kwa maana sisi kwa sababu Liver kashinda, wewe nikapata flat na kumfunga Yanga.
Sawa, endelea kukalili shemeji.
Ila ndugu zangu bana, mimi na mdogo wangu anapenda Arsenal huyo. Si ana hali gani sasa hivi? Ngoja nataka nimcheki kwenye simu baadaye.
Muulize anachokitaka ni UEFA au ligi kwanza.
Nimeona wenzake kuna watu wameanza kuposti makombe wanachomelea ya kwao wenyewe. Kwa sababu la kuchukua la nani?
La ligi lishakuwa gumu.
La ligi lishakuwa gumu.
Ndio achomelea kwake.
Sasa hivi anaanza kutafutia zile stop zile anakata na unda la kwa muda anachomelea. Kwa sababu uwezekano kulipata ni mgumu, unafanyaje? Na watu wana hamu na kombe. Kwa sababu Arsenal na sisi tuko sawa.
Bila bila.
Bila bila tuwezi kuchekana sana. Bora wenzetu wametufundisha ni
Lakini wewe bora juzi umechukua hapa juzi kati hapa.
Miaka 4.
Eh, iliyopita.
Miaka 4 mingi sana kwa Tanzania.
Mwenzako yule pale ana
Miaka 4 kwa ligi ya wenzetu inaonekana, lakini kwa sisi hapa. Alafu pia katika ndani ya Uingereza yule yuko nafasi ya 4 kama Azam.
Nani?
Arsenal.
Nafasi ya 4.
Nafasi ya 4 ya 3 huko kule.
Vipi shemeji?
Sasa pale kuna Manchester City, kuna Liverpool, kuna Man U, kuna Chelsea. Kuna mpaka yeye jongeza kwa watu watatu mpaka yaje akapata ubingwa anasikitika. Lakini sisi hapa tunaumia kwa sababu ni wa pili tu. Ukimsema Yanga unamsema Simba. Sisi hata miaka miwili kwa sababu ubingwa tunateseka sana, tunaumia kuliko huko ambako wengi watu wakubwa kule.
kuliko kule ambako wako wengi
Unanielewa? Na kule kunafahamika. Na sasa hivi tangu Manchester City arudi kwenye form ndio anachukua anakupa mwaka mmoja, mwaka unaopita anakusanya miaka miwili mitatu anakusanya mwenyewe.
Shemeji, mimi ngoja niondoke, lakini kile kitendo cha mpira kupita sehemu ya sentimita 3.
Sasa katulie, nimekupa changamoto hiyo, ukatulie.
Hii changamoto uongo.
Changamoto kwenda kuangalia vipimo. Mpira ulikuwa unazunguruka kama drill, unapungua vipimo kwenye 3.
Ukapita sehemu ya sentimita Ndio ukaenda kufungwa.
Sio mchezo. Yaani magoli yote ya Simba yanakuwa ni magumu, alafu yanakuwa magoli matamu. Simba anacheza mpira mzuri. Ila kwa kupiga pasi sasa hivi wale. Hivi ngoja tuzungumze bana.
Sawa.
Hatuwezi kufanya mpango. Mjomba wa chama yuko wapi?
Hajaja leo, sijamuona.
Leo hajaja. Amlete hapa tuzungumze naye, atuambie nini kinachomfanya kwa umri wake kutudanganya, kumbe na umri mdogo akatangaza umri mkubwa.
Kwamba Chama ana miaka mingapi sasa?
Sasa hivi ukienda namba 3 yupo, namba 2 yupo, namba 5 yupo, namba 6 yupo, namba 7 yupo, namba 8 yupo, namba 10. Kwenye goli anaingia. Mapafu gani yale kama una umri mkubwa?
Katika kitu nilichogundua shemeji, kuona kumbe uoni.
Kwa nini?
Macho yashaanza kufa. Wachezaji wako 11 uwanjani, ila wewe kila namba unaona 17, 17.
Hivi mimi muongo?
Ya, itawezekana. Kama mpira Mchezaji bora Aura.
Mchezaji bora jana nani? Kabla ya Aura alikuwa nani?
Chama.
Sasa analala uwanjani yule.
Ah, basi shemeji, ngoja
Mimi ni ushahidi si nimekupa? Sio ushahidi huo?
Ni ushahidi.
Unapewaje kama wewe una performance nzuri ndani ya dakika 90?
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Wewe na Chama tena?
Eh?
Wewe na Chama? Hiyo kesi siingiliagi.
Hapana, usiingilie kwa sababu kile kiumbe bado kinanipa kitu ambavyo na sasa hivi najua mazoezi ya peke yake anafanya sana, sijui namna gani. Nashangaa ubora unazidi kuongezeka. Kila siku ubora unazidi kuongezeka.
Sawa shemeji.
Lakini watuambie mechi iko wapi? Tutafuta tunauli.
Ukaroge uwanja.
Kama ni Gombani Pemba tutafute tiketi ya ndege kwa sababu hatuwezi kwenda na nani?
Na boti.
Na boti pale. Tukifika Unguja tuchukue ndege twende Gombani Pemba. Kama ni Zanzibar, Sirudi kile kitofanya kile cha kwenda kuangalia nani Kobe kile.
Unaogopa maji wewe.
Sirudi tena katika maisha yangu. Mpaka sasa hivi najiuliza kitu gani kilinikuta. Ti mwenyewe mimi kama ndimu kinitupa nimeshazama. Mpaka Makawila aje ajitupe kuja kunichukua lini? Si kazi.
Sawa shemeji, mimi niondoke.
Wewe ondoka, lakini
Naenda kutafutia uwanja ni wapi kesho nakuletea jibu.
Salamu nyingi nyingi sana umepewa pale Kigoma na wanasema wanafanya juu chini uende kwa sababu jambo la harusi limefanyika kwa harusi kubwa ambayo watu hawakutegemewa na imetengenezwa na Finest Online. Kwa hiyo anasema mpeni salamu zake Chagamba, mpeni salamu zake Miraji Kawila, mpeni Masatu. Shesefu anashukuru sana na ana mpango wa kuja kwa sababu anakuja tumuone angalau tupe maneno mawili ya Mwenyezi Mungu kidogo na sisi tunufaika kidogo, sababu harusi ile akashukuru sana, sisi ndio tumeitengeneza.
Mwambie sisi tunashukuru zaidi.
Basi nashukuru sana, tuko pamoja.
Haya shemeji, mpira umepita kwenye sentimita 3. Acha.